Nawakaribisha watazamaji wetu katika kipindi cha Maji Yenye Uzima. Yeye ambaye ananena pamoja na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo, pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru ambaye tunaupenda. Tunajifundisha kuhusu habari ya neno la Mungu kwetu ni kama silaha, ama kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha mwanadamu ni silaha. Na kwa sababu hiyo ni vyema kujua kwamba neno linapeana uhai, neno linapeana uzima. Na kwa sababu hiyo katika Methali 18 mstari wake wa 20 na 21, Methali 18 mstari wake wa 20 na 21, Biblia inasema ya kwamba tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu huwa linajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Hiyo ni kumaanisha kwamba maisha ambayo unayaishi na maisha ambayo ninayaishi, kufanikiwa kwa maisha ama kuwa na shibe. Shibe ni kumaanisha kwamba kutosheleshwa katika maisha ya mwanadamu hutokana na maneno ambayo mimi na wewe tunayanena. Kwa sababu hiyo tumbo la mwanadamu litashibishwa kwa maneno yake, atashiba mazao ya tumbo ya midomo yake. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu anaishi ni kwa sababu ya yale maneno huwa anayanena. Maneno yale ambayo unayaongea yamebeba maisha yako yote. Mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Pia kifo na uzima, Bible inasema ya kwamba huwa katika uwezo wa ulimi wa mwanadamu. So tusome katika kitabu cha Isaia 42. Kitabu cha Isaia 42 verse 22. Tunaona ya kwamba mwanadamu unaweza ukatengeneza maisha yako ama uyaharibu kupitia kwa kinywa chako. Isaia 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 42 verse 22 ya kwamba watu wa Mungu wamefanyika kuwa mateka, wamewekwa katika magereza, na wamewekwa katika magereza na vinywa vyao, maana wameshindwa kumfuata Mungu. Na wakati tunashindwa kumfuata Mungu, huwa tunawekwa katika magereza. Ya kinywa chako kina uwezo wa kukutia katika gereza la maisha. Kuna watu wengine maybe hata furaha ya familia zao ilipotea kwa sababu ya maneno ya kinywa chao. Si kusema kuna adui aliingia na akaingilia maisha yao, lakini wakashindwa kutumia maneno yao vizuri. Maybe nimekutana hata na watu wengi, unakuta kwamba mtu mwingine anakuambia kwamba mimi sipati watoto, ni mfano napeana, na ni mambo ambayo yametukuta kule kanisani, na mimi sipati watoto. Lakini huyo mtu kutopata watoto, wakati maybe katika ujana wake aliumizwa na kijana fulani, na akasema wanaume wote ni wabaya na mimi sitawahi olewa. Akataja hiyo kitu cha kwanza kwa mdomo yake, na akasema mimi sitawahi zalia wanaume wenda wazimu, wanaume wote wanakuwa mashetani. Sijui kwa nini tunaita mashetani na wamama, lakini wanasema wanaume wote wanakuwa mashetani. Wanaume wote, wacha nikwambie, sio mashetani. Maybe wewe ndio ulikutana ule ambaye sio ubavu wako. Ukikutana na yule sio ubavu wako, Biblia inasema ya kwamba atakufinya, na kwa hivyo utakuwa unahisi ni kana kwamba hauko sawa. Kuna wanaume wazuri ambao wameweka wake zao vizuri, kuna wake wazuri ambao wamepea amani waume zao duniani. Hatustahili kusema watu wote wanafanana. Kwa sababu hiyo ni mfano napeana. Huyo mtu katika ujana wake akaumizwa, akasema kwa mfano, mimi sitawahi olewa, maana wake wakiumizwa moyo huwa wanakimbia kutaja maneno kama yale, mimi sitawahi olewa. Ama hata pengine ni kijana akaumizwa moyo sana na mtu yule ambaye alikuwa amepea moyo wake wote. Unajua upendo, Biblia inasema ya kwamba upendo ni kama kifo. Na nipozo unaona mahali popote panatajwa upendo, mauti huwa imekaribia hapo. Watu wengi wameuana kwa sababu ya neno la upendo, maana Biblia huwa inasema upendo ni kama kifo. Na kwa sababu huyo mtu akawa amejimwaga moyo wake wote kwa mtu fulani, alafu kisha huyo mtu akamvunja moyo. Baadaye ule mtu akakiri na kinywa chake ya kwamba mimi sitawahi olewa na mimi sitawahi zaa. Hayo ni maneno.
ambayo ni hatari sana kwa maisha ya huyo mtu. Siku zile hasira zitaisha, ama siku ile hasira yake itapunguka, siku ile kidonda chake kitapona. Maana vidonda vyote ambavyo watu huwa wanajeruhiwa, kuna majira huwa zinapona. Atatamani kuolewa. Siku hiyo atatamani akiolewa azae mtoto. So unakuta ya kwamba amesahau na yale maneno aliyoyasema, aliyasema kwa sababu ya uchungu, na alipoyasema akasahau. Sasa majeraha yake yakapona, akaenda akakutana na mtu mwingine, wakaanzia kuchumbiana, na kisha akaingia kwa maisha ya ndoa. Alafu akiwa katikati ya hiyo maisha ya ndoa, akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akashtuka ya kwamba hana uwezo wa kupewa watoto. Lakini maneno ya kinywa chake, hayo ndiyo maneno ambayo yamefunga anga yake. Na nipoza niliwaambia katika Zaburi 1, Biblia inasema ya kwamba Mungu haandamani na watu ambaye wanakuwa mizaha katika vinywa vyao. Maana lile neno ni kama mzaha. Wewe uliliongea lakini limekuwa mzaha. Kwa nini? Kwa sababu haukuisha. Jambo lolote ambalo unalisema alafu tena unakeuka wewe mwenyewe unalifanya, ni kumaanisha lilikuwa mzaha, haukumaanisha. Lakini katika ufalme wa Mungu na katika ufalme wa ulimwengu wa giza hakunaga kitu kinaitagwa mzaha. Shetani hajuagi mzaha. Yale maneno uliyasema, hayo ndiyo maneno shetani anachukuala. Anaenda anasema huyu ndiyo Mungu ameolewa siku hii ya leo. Pengine hata ukaokoka, ukaenda kanisani, hata ukajazwa na Roho Mtakatifu, hiyo haijalishi. Lakini kama hautakanusha yale maneno, ama kupatikane kuhani atakayesema sasa achilia hii maneno ambayo yalisemwa, sasa tunayaondoa, mtu yule atabaki katika magereza. Hivyo ndivyo Isaia imesema 42 verse 22. Mtu yule ameingia katika vifungo, hajui ya kwamba anapitia katika vifungo kwa maisha yake. Lakini sasa imefika ameolewa ama ameoa, amekaa kwa ndoa, lakini yale maneno kwa sababu yalibaki yana uhai, hayo maneno yamekuweka katika magereza. Na ndiposa Biblia imesema katika Isaia 42 verse 22, imesema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana atoae aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Na ndiposa Mungu ameinua watumishi wake wapendwa, ndiposa watu waregeshewe hadhi zao. Maana sisi ukisoma mpaka mwisho inasema, ukisoma mpaka 25 inasema watu hawa ni watoto wa Mungu, si ati ya kwamba ni maadui, sio kusema hata ni wachawi wamekuja kwa maisha yao, ni watoto wa Mungu, ni kwa sababu walishindwa kutembea sawasawa na neno la Mungu. Na ndiposa Yesu akifundisha wanafunzi wake alikuwa anawaambia ya kwamba ndio ya mtu wa Mungu inastahili kubaki kuwa ndio, na asha ibaki kuwa asha. Uwe Mkristo ambaye una msimamo, kile ambacho umesema unakisimamia, na ukikutuka ya kwamba umesema jambo ambalo litakuweka kwa magereza, likanushe kabla halijapata mizizi katika ndani ya maisha yako. Maana kesho yako utalitamani lile neno, lakini halitafanyika, lakini ni kwa sababu ya yale maneno ambayo uliyasema. Na wacha niseme hivi siku hii ya leo, watu wengi wamejiweka katika hayo magereza. Watu wengi wamejiweka katika yale mashimo ya maneno ya vinywa vyao. Watu wengi leo hawaendelei ni kwa sababu walikashifu mambo mengi katika maisha. Tuseme kwa mfano, hata leo hii mimi huwa nikihimiza kanisa lile ambalo ninahudumia, huwa ninawaambia mara nyingi watu wameajiriwa. Hata pengine wewe ni mmoja ambaye uliajiriwa, ukaajiriwa na mtu ambaye ni tajiri sana, na sisi zote tunastahili kuwa matajiri tukiwa mbele za Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana Israeli hakuna masikini na hakuna fukara katika nyumba ya Israeli. Kwa sababu hiyo sisi tunastahili kuwa matajiri. Lakini ukaajiriwa na tajiri mmoja, lakini baadaye maybe akakunyang'anya pesa, maybe akakufanyia madharau, na wewe mwenyewe kwa sababu ya hasira ukatoka kwa ile kazi kwa hasira, na ukasema ya kwamba mimi nimeapa ya kwamba sipendi matajiri katika anga yangu. Mimi sipendi matajiri. Hilo neno hatari sana kwa maisha yako wewe Mkristo, na umeishi ukiomba kanisani.
Kuna maneno ustahili kutumia kwa maisha yako yatakufunga. Hiyo ni kusema ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho umejiondoa katika ufanisi. Wewe kama haupendi matajiri, ni kusema hata ukiomba uwe tajiri hakuna siku Mungu atasikia hiyo maombi. Maana hupendi matajiri, kwa nini wewe uwe tajiri? Kwa nini wewe unawiri? Kwa nini wewe ufanikiwe? Na hali hupendi watu wale wamefanikiwa, hata kama walikujeruhi. Majeraha yasisababishe ujiweke katika makaburi. Majeraha yasisababishe ujiweke katika gereza za ufukara na umasikini. Wengine walikujeruhi, wewe tamani kuwa tajiri mzuri, watu wale kwa mikono yako, watu wafurahie wakati umewaajiri, lakini usiseme upendi matajiri. Tunaongea kuhusu habari ya neno ni silaha, linaweza likaharibu maisha yako, linaweza likatengeneza maisha yako. Na watu wengi Biblia imesema wako ndani ya yale magereza siku hii ya leo, na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuja kukufundisha vile nakufundisha. Na nipoza siku hii ya leo uanzie kujiweka katika kumbukumbu ya yale maneno yote ambayo uliyasema, na kupitia kwa hii neema ya mtumishi wa Bwana Apostle Hosea Kimani, uamini ya kwamba leo unaondolewa katika yale magereza. Unaondoka katika vile vifungo vya vinywa vyako, unaondoka katika yale maneno uliyoyasema, na leo hii ndiyo yanakuletea madhara. Wengine hata ni wale ambayo maybe mkikasirishana na mke wako ama mume wako, unasema ya kwamba hapa kwako mimi sitanyolewa movie. Unajua mama naye wakikasirika wanasema mambo mengi. Sasa ukisikia mama amekwambia ati kwake hatanyolewa movie na bado mnakaa naye, sasa unaona hiyo ni kumaanisha ni kana kwamba amedeclare tutaishi maisha ya kung'eng'ana na shida siku zote kwa maisha yetu. Hayo ni maneno hatari sana, hayastahili kunenwa na mtu ambaye anamjua Mungu. Haustahili kuongea maneno kiholela holela, maana yatakuweka katika magereza. Yale maneno yatasababisha maisha yako yote utaishi ukiugua. Hata wakati umekasirika usinene neno lolote. Na wacha nikwambie, hasira ni silaha ya shetani. Biblia inasema hasira ni silaha ya shetani. Na kuna siku nitakufundisha hiyo topic kuhusu habari ya hasira, ujue vile ambavyo hasira ni mbaya, na naamini ya kwamba hiyo topic nyingine Bwana anisaidie. Ujue hasira vile ambavyo ni hasara. Hasira, wakati umekasirika, jichunge sana usiseme kitu. Wakati umekasirika, hakikisha moyo wako unaupatia utulivu ikiwezekana, na kinywa chako usinene chochote wakati umekasirika. Maneno yale tulinena wakati tulikuwa tumekasirika, yayo ndiyo yametufunga siku hii ya leo. Hayo ndiyo yamefunga hiyo ndoa, hayo ndiyo yamefunga hiyo uhusiano wako, hayo ndiyo yamefunga hata hiyo biashara. Wengine hata ni kwa biashara, waliumizwa kwa biashara na wakakashifu sana biashara kwa kinywa chao. Na sasa leo hii unatamani tena kurudi kwa biashara, biashara haitakukubali kwa sababu ya maneno ambayo uliyasema. Mpendwa, siku hii ya leo nimekuja kusema ya kwamba kuna watu wengi ambao wamewekwa magereza, sio kwa sababu ya shetani amewaingilia. Mungu anaongea kuhusu habari ya watoto wake ambayo wako ndani ya magereza, lakini hakuna mtu awezaye kusema ya kwamba waachiliwe. Na siku hii ya leo nimekuja kwa kinywa cha kuhani kusema ya kwamba kila gereza ambalo wewe mwenyewe ulijiweka na kinywa chako, neema za Bwana zikawa juu ya maisha yako siku hii ya leo. Mungu akakusaidia, akakutoa katika ile minyororo, akakutoa katika yale magereza. Maana kuna mambo ambayo hayatafanyika kwa maisha yako ukiwa katika yale magereza. Kuna mambo ambayo hata ukitamani, na ndiposa unaona Wakristo wengi sio waangalifu, wanaishi kanisani wakilia, lakini hawakumbuki yale maneno waliyasema kama mzaha. Na hayo maneno, mpendo wa siku hii ya leo, ndiyo yanasababisha uwe na kilio, ndiyo yanasababisha uwe na huzuni. Wacha siku hii ya leo na neno lako, badilisha neno la kinywa chako siku hii ya leo wakati kuhani anaongea na wewe. Kama Mungu amekukumbusha jambo, kiri hilo jambo na kinywa chako na useme, mtumishi wa Bwana, mimi nimekiri na kinywa changu, nilisema hili nikasema hili, na kupitia hii neema, wakati unapotuombea, Mungu akabadilisha anga yangu, na utakuwa na ushuhuda mpya siku hii ya leo. Mimi nimekuja nikiwa kuhani wa Bwana kusema ya kwamba yale magereza ambayo ulijiweka ndani yake kwa maneno ya kinywa chako, Mungu akusaidie uondoke ndani ya hayo magereza. Yale mashimo ambayo ulijichimbia wewe mwenyewe, Mungu akusaidie akuondoe katika hayo mashimo, katika jina takatifu la Yesu. Maneno ya kinywa cha mwanadamu yamebeba uhai, yamebeba mauti.
Ukitaka kuishi maisha mazuri, tunza kinywa chako. Ukitaka kuishi maisha yenye furaha, yenye amani, tunza kinywa chako. Maana chochote unasema huwa kinaota, huwa kinakuwa, huwa kinaongezeka kila siku. Na kwa sababu hiyo unanena mambo mema, hiyo ni kumaanisha maisha yako yote wema utakuwa unaandamana na wewe. Na ndiposa katika kitabu cha Ufunuo inasema mtu yule mwema azidi kutenda wema. Maana ukitenda wema hata watu wakutendee mabaya, wema utakuandama siku zote kwa maisha yako. Lakini usitende mabaya kwa sababu watu wanakutendea mabaya. Usiongee visivyo ati kwa sababu watu wamekujeruhi. Maana wakati unaposema neno litaandamana na anga yako na litakuletea shida. Mpendwa, siku hii ya leo nikiwa kuhani mtumishi wa Bwana, nimekuja kusema kila kaburi, kila kaburi ambayo wewe mwenyewe ulijichimbia na neno la kinywa chako, kila shimo ambalo ulijichimbia, kila gereza ambalo ulijiweka na neno la kinywa chako, ninaomba kama vile Yeremia, Baba akachoma ulimi wako na kaa la moto katika jina takatifu la Yesu, ili ulimi wako ukatakasika. Na nipoza hata wewe ukiongea, unaongea maneno ya faida, unaongea maneno ambayo yatakufaidi kesho, unaongea maneno ambayo yatafaidi kizazi chako kesho, katika jina takatifu la Yesu. Hata wengine tumefunga watoto wetu na maneno ya vinywa vyetu. Wengine ni sisi tulilaani watoto wetu pasipo kujua. Wengine hata tulikasirishwa na waume zetu, tukanenea watoto wetu mambo mabaya. Walikuwa na hatima kubwa, lakini hebu imagine unaambia mtoto ya kwamba wewe unakaa tu kama baba yako. Hiyo ni kumaanisha kwamba yule mtoto hata kama alikuwa aje abadilishe hatima ya hiyo familia, already umemregesha katika anga ya mume wako na udhaifu ambayo unamuona mume wako ndani yake. Badala ufungulishe hatima ya watoto, sema ya kwamba hatafananishwa na baba yake, hatafananishwa na mama yake. Hebu sikiliza katika kitabu cha Mathayo, tusome Mathayo usikie hili neno na ni la muhimu sana. Mathayo 10 mstari wake wa 34. Mathayo 10 mstari wake wa 34. Hata Yesu anatutenganisha na kitovu cha watu wetu. Badala tuunganishwe na watu wetu, Yesu mwenyewe anasema alikuja kuleta fitina kwa familia waweze kufikia ama watu waweze kukamilika. Mathayo 10 mstari wa 34 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Huyo ni Yesu anaongea haya maneno. La, si kuja kuleta amani bali upanga. Hayo ni mambo ya kijamii. Yesu anasema yeye ndiyo mfalme wa amani. Lakini ikifika mambo ya familia, Yesu anasema si kuja kuleta amani duniani, la, lakini nimekuja kufanya nini? Mstari wa 35, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na baba yake. Kwa hivyo tunaona wewe mzazi ambaye huwa unafananisha watoto wako na mume wako, ambaye kama wewe ni mama ama wewe baba ambaye unafananisha watoto wako na mama yao, hiyo ni kumaanisha kwamba mumetengeneza mfiringo wa maisha ambaye hamutawahi jitoa nyinyi wenyewe. Saa hii wewe mama ukinenea mtoto wako kijana, mwambie toka hapa, unakaa kama baba yako. Jua ya kwamba huyo mtoto hatafanya zaidi ya kenye baba yake alifanya duniani. Wewe mzee uko hapa ukiambia mtoto wako toka hapa, wewe unafanana na mama yako. Hiyo ni kumaanisha huyo mtoto umemweka kwa mfiringo ya mama yake, na ni kumaanisha kwamba maisha yake yote, hata akiishi miaka 100 hatafanikiwa zaidi ya vile mama yake alifanikiwa. Maana nyinyi mlitumia maneno kama mishale miovu. Badala mfungulishe maisha ya watoto wenu, mseme mahali watoto wetu sisi hatukufika, watoto wetu watafika. Mahali mimi sikufika kwa elimu, watoto wangu Mungu wasaidie wafike. Mahali sisi hatukuweza kushika mali, tulizuiliwa, Mungu usaidie watoto wetu waje wapajenge mahali pale palibomolewa. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba watoto wetu wanastahili kuja kujenga mahali palibomolewa, lakini sio kuwanenea maneno ya mfiringo wa kijamii ya kwamba vile baba yake alikuwa ndivyo mtoto atakuwa. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba Yesu akaleta fitina katikati ya kijana na baba yake. Ndiposa kijana asiwahi fananishwa na baba yake. Wewe licha ya kwamba umezaliwa na huyo baba, ninakuombea katika jina la Yesu, usichukue tabia za baba yako. Wewe uliumbwa ukiwa spesheli na Mungu, uliumbwa uje ubadilishe ulimwengu, ufananishwi na baba yako. Na ninaondoa hayo maneno ambayo hata kama wewe ni kijana ulinenewa na mama yako ya kwamba unafanana na baba yako, leo amini hili neno la kuhani likusababishe uwe kile Mungu alikusudia tangia mwanzo. Pengine baba yako ni mlevi, Pengine baba yako ni msherati na mama yako wewe mwenyewe ambaye amekuzaa anakunenea yale maneno, anasema unafanana na baba yako. Hayo ni maneno hatari sana na ni mshale wa kumaliza familia. Hebu sikiliza aya yake ya pili mstari wa 35. Kwa maana na binti na mamaye. Usifananishe msichana wako na mama yake kama unataka watoto wako waende mbali. Hebu kila mmoja ajitazame, yule ambaye anasikia hili neno. Angalia uwezo wako na mahali umefika. Tamani watoto wako waende zaidi ya wewe. Hata kama ni biashara, hata unaona umefanikiwa kwa biashara, unastahili uombee watoto wako ufanisi zaidi ya wewe. Hata kana kwamba umefanikiwa kwa huduma, unastahili uombee watoto wako zaidi ya kile umefanya. Ustahili ufananishwe na watoto wako kwa njia yoyote ile. Na hiyo ni kumaanisha kwamba tutatengeneza kizazi ambacho kimebarikiwa zaidi kama tutatumia neno la Mungu kwa hekima ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, nimekuja kumtenganisha hata binti na mama yake, hata mkwe na mkwe mtu. Biblia hivi inasema, hata mkwe na mkwe mtu, hata mahali umeoa na mahali umeolewa. Hizo ndio vifungo ambazo zimefunga maisha ya watu wengi. Mstari wa 36 inasema, na adui ya mtu ni wale wa nyumbani mwake yeye mwenyewe. So tunaona ya kwamba maneno ya kinywa cha mwanadamu, wanadamu wameingia katika shimo, wengine wameingia katika magereza, wengine wamejiweka katika makaburi, lakini hakuna mtu ambaye anakuja kusema ya kwamba wapendwa watoto wetu, siku hii ya leo tuliwalaani kwa maneno ya vinywa vyetu. Situbadilishe haya maneno. We mzazi ambaye unanisikiliza siku hii ya leo, unajua kwamba kuna maneno mengi umenenea watoto wako. Kanusha yale maneno, mwambie Bwana, ninatubia yale maneno. Mungu ni hasira na hasira ni silaha ya shetani. Mwambie Mungu, ninatubia maneno ya kinywa changu. Watoto wangu watafanikiwa, hawatalinganishwa na mimi. Hata mimi ninaombea watoto wangu wasifanane na mimi, wawe zaidi ya kile ambacho Mungu amenifanya. Hayo ndiyo maombi ambayo tunastahili kuombea jamii. Tunastahili kuwa na maneno ambayo yanaleta uzima ndani ya jamii zetu. Na siku hii ya leo nimekuja kwa damu ya mwanakondoo ya Mungu, nimekuja kwa kinywa cha kuhani kutangaza kila kaburi, kila shimo, kila magereza ambayo ulijiweka ndani ya maneno ya kinywa chako. Mungu akakusaidia na ukang'olewa na ukawa kile Mungu alikusudia kama mapenzi ya Mungu. Mpendwa, siku hii ya leo wacha tuombe pamoja na wewe. Hili neno limebeba uzima, hili neno limebeba uhai. Kuna wengi wamekuja kanisani, napowahoji ninajua ya kwamba walijifunga wenyewe, na tukiomba vile ambavyo tunaenda kuomba pamoja na wewe leo wamefanikiwa, maana yale maneno tuliyamaliza nguvu na tukatia neno la Bwana nguvu ndani yao, na leo wamefanikiwa. Baba wetu mwingi wa rehema, tazama mtazamaji wangu wa kipindi cha Maji Yenye Uzima. Haya maji yakaleta uzima, haya maji yakaondoa hizo roho za mashtaka ambazo zimekuwa juu ya watoto wako, hizo roho na mashimo ambayo walijichimbia wenyewe kwa vinywa vyao, yale makaburi ambayo walijiingisha wenyewe kwa maneno na kukosa ustadi wa maneno ya vinywa vyao. Mungu, yale magereza ambayo Bwana walijiingisha wenyewe kwa kutojua na kufahamu nguvu ya maneno, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kupitia kwa hii neema na kupitia kwa ujumbe huu, ninaomba Bwana ukang'oa watoto wako katika hayo magereza, watoe katika hayo mashimo, waondolewe Baba katika hayo magereza. Maneno waliyoyasema hata kinyume na watoto wao, kinyume na hiyo ndoa, kinyume na huyo mume na huyo mke, Baba, hayo maneno ambayo siyo ya faida yakafa siku hii ya leo. Na ninatangaza kwa neema ya Bwana ya kwamba chochote ambacho Mungu ulisema kikasalia na kikasimamisha hiyo familia. Na ni kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata tunakushukuru. Mtazamaji wangu mahali popote unatutazama, kama hujamkubali Kristo, nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase na damu iliyomwagika msalabani. Kuanzia leo umeokoka, tafuta kanisa nzuri. Kama uko mji wetu wa Freria ama Nakuru, umekaribishwa Freria Home Center. Hadi kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima, mimi ni wako Apostle Hosea Kimani. Shalom, shalom, shalom.